Kwa jina naitwa Mwandiko Mari, mkazi wa kijiji cha Magunga, na swala langu linakuja hivi. Mimi ni mmojawapo wa kikundi cha Magunga Mining, na bahati nzuri tumepimiwa na tukapata pesa ya ruzuku milioni 60 tukiwa kwenye kikundi chetu cha Magunga Mining, lakini tulipimiwa na wataalamu wetu kutoka ngazi ya wilaya kwamba pale inatakiwa vipimo vya mita 11.
Wapi huko?
Tumechimba zaidi ya futi 70, lakini mheshimiwa waziri, hatujapata mwambo wote ule. Nafikiri baada ya hapo tena tumesimamishwa kwamba kuna wataalamu wengine ambao wako pale katika ile eneo wanachimba, lakini mpaka sasa hatujapewa majibu. Sasa ningependa kupitia mkutano huu, labda kwa sababu umefika hapa, tungeweza kutusaidia. Asante sana.
Haya, kwanza ndugu zangu, wingi wa ushirika nyie wenyewe ndio mtaamua, mimi siwezi kuwapatia idadi. Hili la kuchimba na kutopata, na ndio hapa ndugu zangu, nataka muheshimu mambo ya kitaalamu. Mkiona kampuni inakuja inazunguka miaka miwili mitatu inafanya utafiti, nyie ndio watu wa kwanza mnasema kampuni hii imefanya utafiti miaka 4 5, hatuoni chochote, muwafukuze. Wewe unataka ufanyiwe utafiti siku moja, siku hiyo hiyo upate dhahabu. Uwe mvumilivu, waacha wataalamu watakushauri. Mwingine.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini. Mimi swali langu lilikuwa ni moja. Kawaida ushirika wa wachimbaji wadogo hauna kikomo cha wanachama kwamba wanatakiwa wawe ngapi au ngapi. Tunajua wanaanzia 20 na kuendelea. Kuna shirika nyingi tumeziona katika mkoa wa Geita zilikuwa zinaingia watu wengi, hata waliofika wageni wanaruhusiwa kujiunga kwenye ushirika kwa niaba ya kuendeleza ushirika. Lakini hapa kama vitakuwa vitano na vingine vipya vianzishwe, tutakuwa na shirika za watu 10, kwa sababu vitano inaweza ikawa ni watu 100, watu 20, 50, viwanja havitatutosha labda. Na tunaangalia sehemu moja yenye uzalishaji ndio tunayoifahamu, hakuna sehemu nyingine tunaenda kufanya utafiti. Kwa hiyo tunaomba kama ni ushirika uzingatie vigezo vya wingi wa wachimbaji, sio kuongeza vikundi vingi maeneo yatupelee. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Jina lako? Wewe unatoka kikundi gani?
Mimi sina kikundi Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Ezra Noel Sawa.
Haya. Jamaa anasema vikundi visiwe vingi. Wewe kiongozi, tueleze kikundi ambacho unataka tukifute, tukitaje.
Mheshimiwa, mimi naona vikundi vilivyopo vyote ni halali. Kwa hiyo ninaomba ofisi yako isimamie ugawaji, hili eneo linatosha tufanya kazi.
Haya. Jamani, Watanzania tupo wengi. Swala la kusema kwamba vikundi visiwe, kwa sababu hapa kuna maeneo mawili, hapa tulipo na hilo eneo jingine. Ni lazima mkubali vikundi viwe vingi, lakini huwezi ukasema watu wabaki vikundi vichache na kuwa ni ubinafsi huo. Na anayetaka hivyo atueleze cha kwake ndio tukifute. Haya, mwingine.
Kwa jina anaitwa Edison Andrea Apuyo. Mheshimiwa, kwanza jambo la kwanza mimi naona kidogo labda nikukumbushe. Umesahau kilichotuleta kwa point moja. Kwa sasa hivi ndugu yetu yuko chini. Wewe unatuambia kwamba kwa muda huu kazi haitafanyika mpaka kuwa staffing watakapofanyia kufanya kazi. Wachimbaji kama wachimbaji na tunapowajua, ukisema kwamba huu mgodi umefungwa, ina maana hamna mtu yote atakayesogea kwenda kutoa kutoka
Wacha wewe.
Ndio anashawishi watu sasa.
Wewe sikiliza, nipatie mic. Jamani, mnisikilize. Naombeni mnisikilize, tuwe waungwana. Hawa watu walioingia huko wamevamia eneo sio la kwao. Serikali imekuwa na uvumilivu, haijataka kuwakamata nyie, bado nataka kutufundisha namna ya kufanya kazi. Wewe unaweza ukanifundisha mimi kweli mambo ya jiolojia? Haya, hilo la kwanza hilo. La pili ni kwamba hapa kuna matatizo ya maeneo. Tunatatua hilo tatizo. Huyu ananifundisha kazi, anasema sio kazi iliyonileta. Sasa nilikotoka huko nimeletwa kufanya nini? Hakuna kunikumbusha wewe, we nisikilize mimi.